Akiwa ndani ya mji wa Bukoba ambao ndio makao makuu ya mkoa wa Kagera, Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli, ambaye pia ndiye mgombea wa kiti cha urais kupitia Chama cha Mapinduzi, alianza kwa kutoa maagizo ya kuachiliwa huru kwa mkuu wa shule ya msingi Byamungu Islamic iliyopo wilayani Kyerwa, ambaye alikuwa akishikiliwa na jeshi la polisi kwa sababu za kiusalama.
Kutokana na msiba uliotupata kule Kyerwa, kuzihimiza mamlaka zote husika nchini ikiwemo Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Elimu kuhakikisha shule zote zinazingatia masuala ya usalama na sheria kabla na hata baada ya kuanzishwa, na hasa katika masuala ya ukaguzi, ili shule hizi ziwe zinazingatia matakwa ya kisheria ili madhara haya ya moto na ajali mbalimbali kwa shule zetu yasijirudie tena. Mimi ningeomba jeshi la polisi wakati wakiendelea kufanya uchunguzi, huyu mkuu wa shule wamwachie pia.
Hata hivyo, akiwa katika mkutano huo wa kuomba ridhaa kwa Watanzania ya kuwaongoza kwa miaka mingine mitano, mgombea wa CCM Dr. John Pombe Magufuli hakusita kuieleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa 2020, huku akisisitiza ya kwamba ilani hiyo kwa kiasi kikubwa imelizingatia swala la usafiri ndani ya Ziwa Victoria.
Katika Ziwa Victoria, yale waasisi wa taifa hili, waasisi wa taifa la Uganda, waasisi wa taifa la Kenya ambao walikuwa wanaunganishwa kwa usafiri ndani ya Ziwa Victoria urudi kama ulivyokuwa zamani na kuzidisha hapo. Tunataka mtu akitoka hapa kwenye bandari ya Bukoba aende Kemondo, mahali ambapo alikuwa anafanya biashara, katibu mkuu wangu Bashir kwa kuuza ndizi, ibebe pale watu wafanye biashara, iondoke hiyo meli iende Mwanza, ikitoka Mwanza iende Musoma, ikitoka Musoma iende Kisumu, ikitoka Kisumu iende Uganda, ikitoka Uganda ije Bukoba. Macho Bogero.
Nikiripoti kutoka hapa ndani ya mji wa Bukoba ambao ndio makao makuu ya mkoa wa Kagera, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.